Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ya Tanzania inazidi kubarikiwa. Wasanii wa Bongo mambo yanazidi kuwa ni moto moto sasa. E bwana, ni kuhusiana na Harmonize. Imeonekana mkataba wake kuwa ni mkubwa zaidi kuliko hata udhamini aliopewa Yanga. Hatujajua ni kwa sababu gani, lakini ukweli ndio huo ni kwamba Harmonize amepewa ama amesaini mkataba huo kwa ajili ya kuweza kuwa balozi wa kampuni hii ya Haier. Sasa dongo lake ni nono sana. Nafikiri itakuwa ni kwa mara ya kwanza msanii wa Tanzania kusaini mkataba mkubwa wenye dongo nono kiasi hicho, kwa sababu hata Diamond Platnumz pamoja na mikataba mingi aliyokuwa amewahi kusaini hakuwahi kusaini mkataba wenye donge nono kiasi hichi. Ni zaidi ya bilioni 2.5 za Kitanzania. Kiukweli ni mkataba mkubwa sana. Nafikiri Harmonize kwa pesa hii atakuwa amefika mbali sana, amefika mbali sana, atakuwa amefika mbali sana. Ni kitu kikubwa sana kuweza kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ni big up sana kwa Harmonize kwa kusaini mkataba huu wa donge nono kiasi hichi. Hawa kampuni ya Haier bwana, hii ni kampuni kubwa sana na wengi tumepata kuifahamu mwaka huu ama kipindi hiki baada ya kuweza kuingia mkataba na Yanga Africans. Nafikiri kama pia tumeona hata Yanga Africans sasa tunaona wameanza kufanya vizuri na mambo yamezidi kwenda vizuri sasa. Harmonize amekuwa ni ameingia mkataba nao ama kampuni ya Haier kwa ajili ya kuwa ni memba wao ama kwa ajili ya kuwa balozi wao. Sasa tujajua kuna mambo fulani labda na mikataba yao kuna makubaliano gani wameingia huko zaidi na zaidi, lakini sisi tunachokifahamu ni ameingia mkataba wa bilioni 2.5. Kikweli kwa hii hela ndefu ama mkwanja huu mrefu kuweza kuchukua utamsaidia kwenye mambo yake, mnajua mbalimbali na mambo yake fulani fulani. Sasa nani Harmonize kwa hii hela kiukweli atakuwa ni wa moto sana hapa nchini Tanzania kwa msanii yeyote kuweza kumfikia kwa kiwango chake cha kipesa sasa, na sio Tanzania tu, mpaka kwa Afrika nzima, kwa sababu atakuwa ni msanii wa kwanza kuweza kupokea kiwango kikubwa cha pesa kwa wakati mmoja. Sio rahisi sana kuona popote pale Afrika msanii kuweza kuingia mikataba mikubwa namna hii. Kwa Harmonize imekuwa ni bahati yake na imekuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Konde Boy Konde Gang kuweza kuingia mkataba huu mnono. Nafikiri ni jambo kubwa sana lililofanyika. Tumpe big up na mambo yazidi kuendelea katika tasnia yetu ya Bongo Music.